Awali ya yote, nipende kuchukua fursa hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetuwezesha kukutana hapa siku ya leo, lakini pia na niwashukuru waandaaji kwa kunipa fursa hii ya kuja kufungua rasmi mafunzo haya ya 60 ya matumizi sahihi na salama, hifadhi, sheria na kanuni za udhibiti wa viuatilifu. Ndugu washiriki, kwanza nichukue fursa hii pia niwapongeze sana kuja kwenu hapa TPHPA kwa ajili ya kujifunza juu ya taaluma hii mahususi ili kuboresha uendeshaji wa shughuli zenu hasa zinazohusiana na matumizi, usimamizi na uuzaji wa viuatilifu. Hili ni takwa la kisheria, kwa hiyo nawapongeza sana kuja kwenu. Mafunzo mtakayopata hapa ni mafunzo muhimu sana, kwa sababu nyinyi ni wadau muhimu sana katika tasnia nzima ya viuatilifu, na malengo yetu pamoja na ya kwenu ni mwisho wa siku tuwe na matumizi sahihi na salama ya viuatilifu, lakini kulinda afya ya walaji na kulinda afya au usalama wa mazingira pia. Ndugu washiriki, nina hakika mtafundishwa pia juu ya sheria za afya ya mimea pamoja na taratibu mbalimbali zinazoongoza shughuli za viuatilifu kitaifa na kimataifa ili kuepuka uchafuzi wa mazingira, kuzalisha chakula safi lakini pia kwa tija ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo mkiwa hapa mtafunza mambo mbalimbali kama ifuatavyo. Kwanza, mtafundishwa kuhusu kanuni bora ya uendeshaji wa biashara zenu za viuatilifu, ikiwa ni pamoja na uuzaji, ufukizaji, usambazaji na uzalishaji kwa kufuata sheria, kanuni na taratibu zilizoko hapa nchini. Lakini pia mtafundishwa kujua na kutambua viuatilifu vilivyosajiliwa na TPHPA ni vipi, na kwa taaluma hii hamtatumia au kusambaza au kuuza viuatilifu ambavyo havijasajiliwa. Lakini pia katika mafunzo yetu haya mtafundishwa namna ya kutambua, kuainisha na kudhibiti magonjwa na wadudu wa mimea ya kilimo pamoja na kudhibiti wadudu waenezao magonjwa kwa binadamu pamoja na mifugo. Kwa hiyo yote hayo pia mtafundishwa. Lakini pia mtafundishwa kutambua aina mbalimbali za vinyunyizi, vipulizi na stadi sahihi za kutumia vinyunyizi wakati wa kunyunyizia au kupulizia viuatilifu kwenye mazao yenu au kwenye mazao ya wakulima. Lakini pia mtafundishwa kujua aina mbalimbali za viuatilifu, kutambua athari za viuatilifu kwa afya ya binadamu, wanyama na jinsi ya viuatilifu vinavyoweza kusababisha uchafuzi wa mazingira. Kwa hiyo hayo yote nayo mtafundishwa. Lakini pia mtafundishwa kutafsiri na kutumia maelezo yote yaliyoandikwa kwenye lebo za viuatilifu, na hivyo mtaweza kutoa maelekezo ya matumizi sahihi ya viuatilifu kwa wadau mbalimbali, ikiwa ni pamoja na wakulima. Hiyo ni muhimu sana kwa sababu moja ya changamoto ambazo tunakumbana nazo au watu wanakumbana nazo zinatokana na uelewa mdogo wa kufuata maelekezo ya namna ya kutumia viuatilifu, hasa kwa kuto kufuata maelekezo yaliyopo kwenye lebo.
Unakuta mtu amechukua kiuatilifu cha magonjwa anachanganya na kiuatilifu cha wadudu, unaona, anachanganya na booster. Kwa hiyo unakuta ufanisi unakuwa mdogo, alafu tunaanza kusema kwamba hicho kiuatilifu ni bandia au kiuatilifu feki. Kwa hiyo elimu ambayo mtapata hapa ni muhimu sana katika kuondokana na changamoto hizo. Lakini pia mtafundishwa kujua namna ya kusajili biashara ya viuatilifu kwa njia rafiki na rahisi popote uwapo kwa kutumia teknolojia ya mtandao, yani kutumia Agricultural Trade Management Information System au mfumo wa ATMIS. Lakini pia mkiwa hapa mtajifunza namna ya kufahamu masuala ya karantini ya mimea na phytosanitary, yani usafi wa mimea au vipando au mbegu. Kwa hiyo yote hayo mtafundishwa. Nina imani wageni wetu hawa watapata furaha wakati wote watakapokuwa hapa pamoja na sisi katika mamlaka. Na mwisho, nipende kuchukua fursa hii kusema kwamba washiriki wote niwapongeze sana kwa ujio wenu hapa mamlaka, katika mamlaka ya TPHPA. Kumbukeni tu kuwa wasikivu zaidi wakati wote wa masomo yenu hapa. Shirikianeni pia vema hasa wenyewe kwa wenyewe, tengeneze network, muendelee kuwasiliana, lakini pia muweze kushirikiana na wawezeshaji wenu ili kupata ujuzi bora kwa manufaa ya taifa letu, hasa katika kulinda afya za binadamu na mazingira kwa ujumla. Kwa hiyo baada ya hayo, napenda.